Sura ya 20 ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi: iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima, alitupwa, alipotea. Amen. Nisikilize vizuri. Iwapo mtu yeyote, kuna neno linasema mtu yeyote, iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima, yaani kwenye kitabu cha Yesu wa Nazareti, kwenye kitabu cha mwana kondoo, iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Amen, amen. Amen, amen. Tamani jina lako liandikwe mbinguni, liache lile la kwenye madaftari, lile linafutika. Kuna jina linalotakiwa kuandikwa pale. Iwapo jina la mtu yeyote, na hayo maneno ni Yesu anasema, iwapo mtu yeyote hakuandikwa kwenye kitabu kile, amen, jitahidi jina lako liandikwe pale. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ni siku za mwisho, jitahidi kuyapigania maisha yako, maisha ya baadaye. Ulimo uzima wa mtu, ulimo ushindi wa mtu. Jitahidi kupigania maisha ya baadaye. Ndio maana Yesu anasema iwapo mtu yeyote hakuonekana, yani maana yake katika vitabu kinapopita jina lako halijaonekana. Biblia inasema wakati mwingine inasema na kazi ya mtu itapimwa, iwapo itateketea itakuwa ni hasara ya huyo. Amen, amen. Nataka nikueleze, shetani hata hivi visherehe sherehe, hata hivi vikundi vikundi, hata haya magurupu magurupu haya ni namna ya shetani. Amewapa shughuli nyingi nyingi ili majina yenu yasionekane kule. Yamevutika kwa sababu ya mambo mengi ya kidunia, na nyie mnasema ndio fahari yenyewe, ila nikiwatazama machozi yanatoka, maana ni kipindi ambacho watu hawataki kusikia, hawataki kuonywa, hawataki kuelezewa. Hata tungewaeleza hamuwezi, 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 hamuwezi. Tukiwaeleza upande wa Yesu hamuwezi kuzingatia, lakini wakiwaeleza mambo ya dunia mumeyashika na kuyazingatia. Ndio maana Yesu anasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima, alitupwa kwenye ziwa la moto, kwenye ziwa la moto. Haleluya! Angalia hata madeni yaliyowajaa, yamejaa kwenye ubongo, yamejaa kwenye moyo, yamejaa kwenye mwili. Muko kuhangaika usiku na mchana na madeni mnayoingiza, huku wamekualika kasherehe, huku wamekualika kasherehe, huku wamekualika kasherehe, kutuponga kopi kwanza nikaazime, ukaazime kwa sababu ya sherehe, ukaazime kwa ajili ya kikundi. Iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa pale, na shetani anachong'ang'ana ni kuharibu ili majina yenu yasifike kule, ili majina yenu yasitoboe pale. Na iwapo yeyote atakuwa ni mwerevu, awezaye kulipokea neno hili alipokee, awezaye kulisikia neno hili alisikie, awezaye kulipokea alipokee. Kanisa nisikilize, kanisa nisikilize, kanisa nisikilize, ni nyakati mbaya, ni nyakati za hatari. Leo dunia imeliswaga kanisa. Warokole wameingia kwenye maukumbi, kwenye masherehe. Awarokole, warokole, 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 hata hukumu haimo ndani mwenu, haimo, haimo. Wana wa dunia wameliteka kanisa na kanisa limekamatwa na shetani na Na mbingu zinisikie. Kanisa liko kuendeshwa na shetani. Nenda kwenye maukumbi saizi, warokole wako mle, wainjilisti, wachungaji, washirika wako kwenye ukumbi sasa. Alafu vijana vya dunia tukiweka sherehe zile za zamani za mchana, wamevaa magauni hadi chini. Tukifika kwenye ukumbi, taiti iko hapa, mwingine chupi inaonekana hapa, manyonyo yako nje. Kanisa, kanisa, kanisa halitetemeki, haliogopi, halifadhaiki, linasema tu ni halali. Lazima kwenye sherehe uweko wewe. Ikifika siku, nataka nikueleze, hata mke wangu niliongea naye kwenye ukumbi, kwenye ukumbi. Nataka niwaambie hivi, nikasema hautakuja kukanyaga kwenye ukumbi. Mimi ni God,